Wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema wakati visiwa vya Zanzibar vikianza rasmi safari ya kuimarisha uchumi wake kupitia nishati ya mafuta na gesi asilia, amewataka wananchi wa visiwani humo kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuendelea kuimarisha uchumi badala ya kudhani kuwa kupatikana kwa nishati hiyo kutamaliza matatizo yote yanayoikabili visiwa hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Mfano Nigeria wana mafuta mengi tu, lakini hatuwezi kusema kwamba wamemaliza matatizo yao yote ya kiuchumi.
Balozi Seif Ali Iddi ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kuzindua ndege maalum ijulikanayo kwa jina la Bell Geospace Airline itakayotumika kufanya uchunguzi wa awali kwa lengo la kubaini maeneo yote ya nchi kavu na baharini yenye nishati hiyo. Balozi Seif Ali Iddi amesema hatua hiyo ya awali ya kuanza kwa kazi hiyo ni ishara nzuri ya kuiweka Zanzibar katika orodha ya nchi zilizoendelea kiuchumi kutokana na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia.
Lakini tuendelee na kuchapa kazi, tuendelee na kufanya shughuli zetu kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa. Sasa mafuta na gesi asilia ije kuwa nyongeza tu kama itakuwa kweli yapo. Na sasa tunasema tu mafuta tunayo, lakini hatuna hakika sana. Ndege hii ndio itatupa jibu.
Naye Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Bibi Salama Aboud Talib amesema kuwa ndege hiyo imesheheni vifaa vya kitaalamu vitakavyokusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mafuta katika kitalu cha mwanzo kitakachofanyiwa utafiti baada ya kukagua maeneo yote ya visiwa vya Unguja na Pemba ambavyo vimezungukwa na bahari ya Hindi.
Msingi zoezi la kwanza kupata data ili tujue hayo mafuta yapo au hayapo, lazima ndio kitu namba moja. Na katika hali hii ya kawaida, ili upate hizo data, kuna mambo mawili yanafanyika. Moja ndio hili ambalo tunataka tulianze immediate, kwamba ndege itaruka kwa urefu wa mita 80 mpaka 120. Kwa hiyo utaona ile ndege inapita chini kabisa katika kutafuta hili ambao wanatumia wanaita smaku Kiswahili magnet.
Kazi ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia ilifanyika kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar mnamo mwaka 1952 na kuonyesha dalili za kuwepo kwa nishati ya mafuta na gesi asilia katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Meru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.
Asante Muniri Zakaria kwa taarifa mujarabu.